Soksi labda mguuni angevaa na vikuku, labda mguuni vikuku anavyo, ila tulikuwa na haraka kuliongelea hili,
Tulibidi muwe na subira kidogo.
Tulibidi tuwe na subira, ila shida yake subira hatuna, na ndio maana tumeshindwa kuyaona mengi. Yule mechi inayofuata ataambiwa asivae. She wangu
Tutampa onyo, ashakushtukia.
Kwenye mengi kuna mengi. Unaambiwa wakubwa walisema kuwa uyaone, sio kuwa uyaone magorofa.
Ndio.
Mambo kama haya, hii inakugea za ndani. Ujue sisi jasusi wetu bado anaendelea kufanya kazi.
Jasusi lipo.
Leo wana kikao cha sirisiri.
Ah, leo.
Leo wana kikao cha sirisiri. Agenda ya kikao, namwambia ndugu yangu yupo kwenye kikaango. Ndugu yangu Ahmed yupo kwenye kikaango. Agenda ya leo.
Je, tetesi zinazotembea mtandaoni inawezekana ikawa no.
Leo ndio zinaenda kuongelewa kwa sababu kila maneno akiongea yeye mjini ndio anatendi na mjini ndio anatembea. Sasa wenzetu subira, Mwenyezi Mungu akasema subira hawana. Na pili, mafriji yao hayagandishi. Sisi tushajua kama kuna kikao cha sirisiri leo.
Ah, kwa Yanga mmemfukuzisha kazi, mnataka kumfukuzisha.
Ah, sisi hatujamfukuzisha kazi.
Nataka kumfukuzisha.
Sisi tunazungumza kweli maneno aliongea, kwa sababu Ahmed Ally kaongea ukifungwa mara mbili haujawa mgawa utamu rasmi. Ila ukifungwa mara tatu wewe ndio rasmi mgawa utamu. Kwa hiyo sasa hivi Simba ndio wagawa utamu rasmi. Cheo wamekipata juzi cha kugawa utamu rasmi. Kwa hiyo ukitaka utamu mtafute Simba utapata utamu.
Hata Mtibwa ilikuwa chupu chupu pia.
Ah, rafiki yangu wewe, Mungu anajua mwenyewe. Ila ndio inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Rafiki yangu, hatua za makundi zimeingia timu 16. Katika hatua ya makundi timu 16 zilizoingia, timu ambayo haina pointi ni nani? Simba peke yake.
Makundi yote.
Makundi yote kujumlisha kuna timu 16. Timu ambayo isiyokuwa na pointi ni Simba peke yake. Maanake Simba ni mgawa utamu rasmi. Katika kundi lile hakuna timu isiyomfunga Simba. Hakuna timu isiyomfunga Simba. Ila mimi kila nikiangalia shida unaona ipo kwenye uongozi wa Simba. Kwa sababu walimu washabadilisha. Washafika walimu watatu au wanne. Wachezaji kila kukicha wanabadilisha. Bado timu inafanya vibaya. Sasa anabadilishwa nani? Hapo sasa kazi wanayo wenyewe wana Simba.
Unaonaje sasa watakuja kupata ushindi? Maana matumaini yapo hapa.
Ya hapa Benjamin.
Ndio matokeo yanaanzia hapa nakwambia.
Kwa hiyo hali pointi 9 Zinaanza kutafutiwa hapa.
zote zinabaki.
Sioni Simba kwenda kumfunga tena Esperance za Tunis.
Nasema?
Sioni Simba kwenda kumfunga tena Esperance za Tunis.
Hii Esperance de Tunis.
Anakuja kuchukua pointi moja hapo.
Anakuja kukaza.
Siku ile mnanioji nilikuambieni watajifunga au watatoa boko. Umeona boko limefanya? Mechi hiyo mmoja mchezaji wa Simba anaenda kuweka kambani mwenyewe.
Shatabiri tayari.
She wangu, kuna wengine wanacheza Simba. Akili zao hazipo Simba, mwili upo Simba. Hauwezi timu ukapata matokeo. Simba sasa hivi ndio watoto wa mjini wanakuambia tia mchuzi pangu pakavu, watu waondoke.
Na bwana Nasoro, unamaliza vipi?
Mimi ninachowamaliza nawaambia mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga tukutane kesho uwanja wa KMC. Mechi saa 1 jioni. Ila sisi wana Yanga tunatakiwa ikifika saa 11 uwanja wa KMC wote tayari ushafungwa.
Shukrani sana.
Asante.
Wa Yanga alitamba sana kwamba matokeo yanaweza akaja mazuri kule nchini, lakini kilichotokea kimetokea kule ugenini, wameweza kupoteza kwa bao 2-0 dhidi ya Al Ahly. Lakini tutamgusia kuhusu pia mtani wake hajapata pointi mpaka sasa hizi, michezo yote ameweza kufungwa. Nasoro, mambo vipi?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu arehema kujalia baraka tele kufika siku kama ya leo.
Furahisha kidogo.
Nimefurahi. Ujue nilichofurahi mimi kuna kitu kimoja ndugu yangu nikwambie. Ukimuona mwanaume kafa na ukimwi, basi ujue mwanamke atakufa ila atachelewa.
Nasema
Ukimuona mwanaume kafa na ukimwi, basi ujue mwanamke atakufa ila atachelewa.
Atachelewa. Kwamba una maana?
Mwanamke anachelewa kwa sababu kila mwezi wenzetu wanabadilisha damu. Elewa, sisi hatubadilishi, ndio maana tunaanza kufa. Kwa hiyo ndio maana Simba tulivyoanza kufa sisi wanaume, wao wakashekelea. Wakajua labda wao wataishi, kumbe na wao wakaenda kufa.
Okay.
Karibu ndugu yangu.
Bwana Nasoro, mmepoteza ugenini lakini mpira umeonekana. Mnarudi tena hapa nchini. Mnapinduka nao ni dhidi ya National R. Unakionaje kiwango ambacho kilichopita na mnaenda kuwakabili vipi mchezo ambao unaofuata?
Kwanza mimi nachoshukuru kitu kimoja. Sisi tumeenda kucheza mechi vizuri kabisa. Mipango ya mwalimu ilikuwa mizuri. Ila Mungu siku ile bahati haikuwa kwetu. Kwa sababu sisi na National, sisi ndio watu wa kwanza kupata nafasi. Sisi tulipata nafasi tatu tulishindwa kutumia. Wenzetu wamepata nafasi 4, 2 wametumia. Sawa? Lakini mpira umeonekana. Hakuna mwana Yanga asiyouona mpira. Mimi nawaambia wana Yanga, tumefungwa lakini kama hatujafungwa. Tumefungwa lakini kama hatujafungwa. Kwa sababu nasema hivyo, tumefungwa kama hatujafungwa sehemu moja.
Ndio.
Hatujashuka sehemu tuliokuwepo na wala hatujapanda sehemu tuliokuwepo. Tumebaki tupo pale pale na pointi zetu zile zile. Kwa hiyo maana yake tumefungwa kama hatujafungwa.
Ndio.
Ila hapa nawaambia wenzetu wametoa sare, kwa hiyo wana pointi mbili mbili. Sasa kama wana pointi mbili mbili, sisi hapa zinahitaji pointi 4. Hizi pointi 4 ndio zitaenda kutuvusha sisi kuingia robo finali.
Ndio.
Ila hizi pointi 4 tukizisema mdomoni utaziona ni ndogo sana.
Ndio.
Ila ukienda kwenye pichi ni nyingi mno kwenda kwa kuzipata.
Ndio.
Hapa tusidanganyane, tusiongee mdomoni.
Kabisa.
Kwa National Rally akija Guantanamo Bay hatoki. Tusiseme kwa mdomo, twende tukafanye vitendo. Tuache mdomo, twende tukafanye vitendo. Kama wewe mwana Yanga kweli unahitaji Yanga iende group stage, wewe kama wewe inabidi ujitoe kwa Yanga inaingiaje group stage? Wakati huu hakuna kukosa kuambiana ukweli. Wakati huu kila mtu inabidi ajipange anapojipangaga kuzipata hizi pointi 3 kwanza za National Rally.
Ndio.
Kama mimi najua tutajipanga kama tulivyojipanga na FAR Rabat, tutajiandaa kama tulivyojiandaa na FAR Rabat, tukiongeza kidogo tunaenda kushangaza Afrika.
Salaba. Unasema?
Tukijiandaa kama FAR Rabat, tukiongeza kidogo tunaenda kushangaza Afrika.
Mlijiandaa, kuna namna mlijiandaa.
Sisi wenyewe tunajua mechi ile tuliandaaje na nini twende.
Okay.
Kwa hiyo naomba viongozi tu, na wanachama na mashabiki, hii mechi sio ya viongozi peke yao. Hii mechi sio ya wachezaji peke yao. Hii mechi sio ya wazee peke yao. Hii mechi ya wote, mwana Yanga yoyote.
Ndio.
Mwana Yanga yoyote, kama unajua mimi nikifanya hivi Yanga naenda kumfunga National Al Ahly, fanya. Hata kama unajua wewe ukikalia ndimu National Al Ahly anakufa, basi kalia. Mradi sisi tunahitaji pointi 3.
Mnahitaji pointi tatu.
Hizi pointi 3 she wangu lazima tukatoe jasho na damu. Mechi ya National Al Ahly kila mtu kaiona.